Mpenzi, asante sana kwa kunileta hapa. Nimepapenda sana, pametulia, pazuri.
Mambo madogo hayo mpenzi, ukiwa na mimi hivyo ni vitu vidogo sana. Oh, alafu dia ulisema kwamba kuna kitu nataka kuniambia, ni kitu gani?
Ndiyo, kuna kitu nataka kukuambia, ila naomba usinitaji. Yaani usinitaji kabisa. Na mambo mengi ya kukuambia kuhusu rafiki yangu, vitu ambavyo anakufanyia. Helen ana tabia mbaya sana. Yaani nikikwambia stori zake sidhani kama utatamani tena kumuona. Hivi ninavyokuambia, ana wanaume wengi, yaani wengi sana.
Ha? Ya kweli hayo?
Kweli, sasa unashtuka nini? Yaani wewe hivi unajua kwamba Helen ile nyumba anayoishi sio kwamba amepanga kama anavyokuambia ulipe kodi. Ile ni nyumba yake na wewe anakutumia ulipe kodi. Na isitoshe ana wanaume wengine kibao, yaani ana mibaba na mibaba, ana vijana, yaani wanaume msururu. Usifikiri kwamba tu ni wewe mwenyewe upo. Nimekuambia tu kwa sababu nakupenda.
Helen, nakuomba ofisini kwangu mara moja. Naam bosi, nimeitikia wito. Helen, nikwambie tu ukweli, kuanzia leo hauna kazi. Wewe si mfanyakazi tena hiyo ofisi. Barua yako pitia kwa sekretari pale mapokezi.
Lakini bosi, lakini mpenzi, kwani imekuwaje? Mbona ghafla? Nimekukosea nini jamani?
Mimi sio mpenzi wako, umesikia? Naomba utoke ofisini kwangu.
Nimeambiwa nije nifuate barua yangu hapa.
Jamani Helen, unalia nini tena? Ndiyo kweli mi barua nilipewa asubuhi na bosi. Kuna nini?
Nitakupigia simu nikueleze vizuri, ila kifupi tu nimefukuzwa kazi.
Ke, jamani, umefanya nini tena rafiki yangu? Mbona hauna hata kosa lolote?
Yaani rafiki yangu, we niache tu, mimi nataka niende tu nyumbani, nitakupigia simu nikuelekeze zaidi. Yaani hata sielewi imekuwaje jamani.